Hawa toxic customer hatuwaelewi, lakini ni wateja pure sana. Mnajua kwenye maisha tunaitaga toxic relationships, ndio eh? They are not toxic. Amekutana na experience mbaya. Treat them well, utaona. So wateja toxic ni wateja wazuri sana, sema mja notice. Anakuja na hasira, anaweza kaja na kisirani chake, akaingia ofisini kwako kusemesha, akakaa. Nusu sana sema, hivi ndivyo na maltreat watu. Mnaniona kama nyanya, kama kiazi. All the time nimekaa hapa mnanipita. Siwezi kuhudumiwa na hapa. But if you kama wewe ni uko smart na una experience nzuri, huyu mteja ukimbadilisha ataanza kuambia niliwahi kuhudumiwa na huyu dada. Yaani alikuwa ananiangalia kama nyanya. Nikaja kwa Salim, atakubeba, atakupa sifa zako. Nani alishakutana na mteja hivi akamtransform? Yeah? Akanunua. And now sasa hivi akuulizi bei. Anakwambia namba, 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 acha nipe account number. Ni shilingi ngapi vile? These are good customers, I'm telling you. So huwezi ukadili na good customers kama hawa ukapata wale wateja wanalipa hela nzuri kama we mwenyewe haujaweza kubuild your own authority kwenye brand yako. So kwenye authority content tunataka tujue how well do you understand hicho kitu unachokiuza, au unafuata hela tu chapchapu uondoke nini? You have to show them, sawa eh? Kama unatengeneza keki, let's see behind the scene ya keki zako. Watu wenye sukari wale keki gani? Watu ambao wako, you understand, tumeshakula keki imebaki, tunahifadhi vipi? Tuweke kwenye friji, tuifunike, tuifanyeje? We don't see anything from you. So tunasema wewe unatengeneza keki kama wengine, nimeona keki zako kama wale wanaofanya, so sioni anything different from you na wengine. So authority content ni content ambazo purposely zinatusaidia kutengeneza ile experience nzuri kwa wateja, waelewe kwamba they are dealing with somebody ako na expertise nzuri kwenye kitu anachokifanya. Jamani, tuko pamoja? Tunaenda vizuri? So when you use the ABC content formula kutengeneza brand yako, utatengeneza not only brand, kitu ambacho kinaweza kupush marketing au sales kwako. Sisi tuna focus na kufanya marketing na sales, yet hatujawapa kitu ambacho watu wanakifuata. Ukiweza kutengeneza brand nzuri, inaweza kutusaidia kupush sales. Sasa hivi tumemtaja RJ, tumemtaja Ida, tumemtaja Justiamina, tunawataja. Do you know why tunawataja? Kwa sababu wao wameshatengeneza kitu ambacho we care them. Then if we care for them, we care for anything they bring. Yani sasa hivi Amina akisema, "Guys, nimeanza kuuza na viatu vya kiume," honestly, hatutaenda kununua. Trust imeshajitengeneza kupitia wao. So marketing is easy to do. Kuna kitu kinaitwa marketing, kuna kitu kinaitwa branding. Nikisema branding, shika moyo. Marketing ni branding, shika moyo. Marketing ni branding ni nikisema branding, shika moyo. Branding ni hisia. How much we feel about you, that is branding. Ushaona mtu anatajwa, mnamjua Zai? Ah, oh, Zai. You see, that is how much we love you. Marketing is logic. Ndio maana ukimarket mtu kitu chochote kakilete China leo kizuri, market to me, I will say like, lakini unajua the thing about these chairs, eh? The angle and the stability is not quite, it's not what I'm looking for. Kwa sababu marketing is all logic, but branding ni hisia, and watu wengi wanafanya manunuzi from hisia. Jamani, tuko pamoja? Nakaribisha maswali. Alright.
Asalamu alaikum.
Salam.
Mimi nipo katika hiyo personal branding na sijui kama ni swali au ni kama nina kama maelezo kidogo.
Okay. Okay.
So wakati unataka kufanya personal branding, mara nyingi unabidi pia kuangalia, yes, lengo ni kufanya marketing na kupata sales, sawa, lakini pia kuna content nyingine ambazo yani mtu huwezi kuzipost kwa sababu ya labda kulinda dignity yako na nani.
Okay.
Bahati mbaya zaidi vitu creepy creepy ndio vinakuwa yani ndio vina sell sana kwenye mtandao sasa hivi. Kwa mfano unaweza ukaangalia watu ambao sasa sio vizuri kuwataja, lakini wanafanya vitu creepy creepy ndio watu ambao wanapata sales sana, wanapata labda endorsement sana, wanapata vitu kama hivyo.
I understand, yes.
Sasa what's your take on